Want to complain, but right now I'm lost. I can't find my way. My ways come apart, is breaking my heart. But it helps to know that your love is making through. When I cry, you cry. When I hurt, you hurt. When I've lost someone, takes a piece of you too. When I fall on my face, you fill me with grace. 'Cause nothing breaks your heart or tears you apart like when I cry. Alone in the dark, facing my hands, crying out to you. Then Lord, there's been a time in my life, there's so much at stake, so much to lose. But I trust into you, you carry me through. And it helps to know that your light is breaking through. When I cry, you cry. When I hurt, you hurt. When I've lost someone, takes a piece of you too. When I fall on my face, you fill me with grace. 'Cause nothing breaks your heart or tears you apart like when I cry. You're the one who calmed the raging sea. You're the one who made the blind to see. You look from hollow heaven and eternity, and through it all you saw me. When I cry, you cry. When I hurt, you hurt. When I've lost someone, takes a piece of you too. When I fall on my face, you fill me with grace. 'Cause nothing breaks your heart or tears you apart like when I cry. Like when I cry.
Ndugu zangu wapendwa, mabibi na mabwana, nina furaha kubwa kuwa pamoja nanyi tena katika siku hii ya leo, na karibuni sana katika uwepo wa Bwana. Kuna mtu mmoja katika miaka 1960 alipata nafasi ya kwenda kusoma Uingereza na alifanikiwa kupata shahada yake ya kwanza ya uhasibu. Na alipomaliza masomo yake ughaibuni, alipata nafasi ya kufanya kazi Uingereza, lakini alitamani kurudi nyumbani Tanzania ili aweze kutoa mchango wake katika maendeleo ya nchi hii. Na mwaka 1971 alianza kazi kama mhasibu na mkaguzi. Kwa miaka kadhaa alifanya kazi, na mwaka 1983 aligundua kulikuwa na uhaba mkubwa wa kalamu. Kwa hiyo akaamua kuanzisha kiwanda kidogo cha kutengeneza kalamu. Na kuna changamoto kadhaa ambazo alikutana nazo, lakini aliendelea kupambana hatua hadi hatua. Na kipindi hiki kuanzia mwaka 1983 alikuwa anaendelea kufanya kazi yake kama mhasibu wakati wa masaa ya kazi ya kawaida, na jioni ndio anaenda kwenye karakana au kiwanda chake cha kutengeneza kalamu. Lakini ndani yake alikuwa na shauku ya kutamani kuwa mfanyabiashara na hasa mwenye kiwango cha kuwa mjasiriamali mwenye mafanikio. Kwa hiyo baada ya kutafakari kwa muda fulani, kutoka mwaka 1983 mwaka 92, takribani miaka 10 baadaye, aliamua kuacha kazi ili kutumia muda wake mwingi katika shughuli za kujiajiri. Na baadaye aliishia kuwa mwanzilishi wa makampuni kadhaa na miongoni mwa mabilionea sio tu katika taifa la Tanzania lakini katika bara la Afrika. Na huyu si mwingine kando ya Reginald Abraham Mengi. Nakumbuka enzi za uhai wake, nyakati fulani nilifanikiwa kusikiliza hotuba zake. Niligundua kwamba alikuwa ni mtu anayejiamini, ni mtu ambaye alikuwa na mtazamo chanya. Na kuna kitabu ambacho amekiandika kinaitwa I Can, I Must, I Will, The Spirit of Success. Yaani ninaweza, ni lazima nifanye na nitafanya. Roho ya kutamani mafanikio. Unajua kuna faida kadhaa za kuwa mfanyabiashara. Siku ya Jumanne na Jumatano tuliongea faida za kuwa mfanyakazi uliyeajiriwa. Na jana na leo tumegusia mambo ya kujiajiri au biashara. Na kuna faida kadhaa za kuwa mfanyabiashara. Miongoni mwa faida hizo ni kwamba una uwezo wa kuamua kipato chako, ya kwamba kipato chako kitakuwa kiasi gani kwa kadri ya baraka za Mwenyezi Mungu. Unajua, ukiwa mfanyabiashara kipato chako kinategemea na faida unayoipata katika biashara, mauzo unayoyafanya. Of course kuna sehemu zingine za kazi ambazo watu wanalipwa vizuri. Kuna mashirika ya kimataifa watu wengine wanalipwa mshahara mnono ambao mtu mwingine anaweza kuridhika nao. Lakini unapofanya biashara, kwa kadri ulivyo na bahati na juhudi zako, kwa namna fulani wewe unachangia kipato chako kiwe kiasi gani. Lakini tahadhari ya muhimu ya kuelewa ni kwamba ukiwa mfanyabiashara kuna wakati wa kupata hasara, kuna wakati wa kuingia kwenye zahama na majanga, na hasa hapa mwanzoni wakati ambapo unajitafuta, kuna changamoto ambazo unakutana nazo na unatakiwa kujua hilo. Faida ya pili ya kuwa mfanyabiashara ni kwamba una fursa kubwa ya kujitawala. Yaani ule urasimu wa kwamba kuna mtu mwingine anafanya maamuzi yanayohusu maisha yako unapungua. Wewe kama ni mmiliki wa biashara, wewe mwenyewe ndiye ambaye unaamua nini mustakabali wa maisha yako. Na jambo la msingi la kuelewa ni kwamba unapokuwa Unamiliki biashara yako, na hasa hatua za mwanzo, unaweza kujikuta una changamoto ya kufanya mambo mengi peke yako. Wewe mwenyewe ni meneja mkuu, wewe mwenyewe ni meneja wa uzalishaji, wewe mwenyewe ni afisa masoko na mauzo. Unajikuta unafanya mambo mengi, lakini baadaye ukijiimarisha, unaajiri watu wengine na wanaweza wakakusaidia. Faida ya tatu ya kuwa mfanyabiashara ni kwamba unatawala muda wako utatumika vipi. Wewe ndiye unayeamua kazi yako ianze saa ngapi na kazi yako uimalize saa ngapi. Lakini jambo la muhimu la kuelewa ni kwamba ukiwa mfanyabiashara haina maana ya kwamba uwe mzembe. Na ukweli wa mambo, ukiwa mfanyabiashara unatakiwa kuwa na nidhamu kubwa binafsi. Unatakiwa uwe na uwezo wa kujitawala na kujipangia ratiba nzuri na kujiwekea taratibu za kazi ambazo unazifuata. Wateja wako wanatakiwa wajue muda halisi wa kufungua biashara yako na duka lako, na ni muda unaoeleweka, na wanajua ikifika muda fulani ili duka limefunguliwa na halifungwi mpaka muda fulani. Kwa hiyo kuwa mfanyabiashara haina maana ya kwamba uwe mzembe, ina maana ya kwamba unafanya kazi kwa hiari yako, lakini kwa kujituma na kwa nidhamu ya aina ya juu sana. Nataka ni kukumbushe baadhi ya sekta za kujiajiri unazoweza kuingia ndani yake. Miongoni mwa sekta hizo ni sekta ya kilimo. Ukweli wa mambo ni kwamba binadamu wa kwanza Mungu alimuweka awe mjasiriamali. Alimuweka kwenye bustani ya Eden, akamwambia ilime na kuitunza. Katika sekta ya kilimo ndani kuna ufugaji, uvuvi, madini na kadhalika na kadhalika. Sekta nyingine ni sekta ya viwanda. Sekta ambayo unachukua malighafi, unaiongezea thamani na unatengeneza bidhaa nyingine ambayo ni bidhaa bora zaidi. Na ndani ya sekta hii unaweza kuwa unafanya kazi kwa kutumia mashine, unaweza kuwa unafanya kazi katika kiwanda kidogo, cha kati au cha juu. Na nimejifunza ya kwamba Yesu alipokuwepo duniani alijiajiri. Alikuwa fundi seremala, na alikuwa fundi seremala sio wa kawaida. Nilikuwa nasoma kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa 52 na 53, anaeleza habari za Yesu. Anasema ya kwamba kwa kadri Yesu alivyofanya kazi katika utoto na ujana wake, akili na mwili wake vilikuwa hakuvitumia kwa uzembe, bali alivitumia ili awe na afya ya kumwezesha kutenda kazi barabara. Hakuwa mzembe katika shughuli, hata katika kushika vyombo vya kazi ya useremala. Alikuwa mkamilifu katika kazi kama alivyokuwa mkamilifu katika tabia. Aliweka kielelezo kwamba kazi yapaswa kufanywa kwa ukamilifu, maana kazi ni kitu cha heshima. Zoezi ambalo linaifundisha mikono kutumika na kuwafundisha vijana kubeba sehemu yao ya mizigo ya maisha, huipatia mwili nguvu na kukuza kila kipaji. Wote wanapaswa kutafuta kitu cha kufanya ambacho kitawaletea manufaa wao wenyewe na kuwasaidia wengine. Mungu aliweka kazi kuwa kitu cha baraka, na wafanyakazi hodari ndio watu wenye furaha maishani. Katika maisha yake yote duniani, Yesu daima alikuwa mfanyakazi mwenye bidii. Alitarajia mambo makuu, kwa hiyo alijaribu mambo makuu pia. Baada ya kuingia katika huduma yake alisema, inanipasa kufanya kazi yake yeye aliyenipeleka, wakati ungali ni mchana, usiku waja asipoweza kufanya kazi mtu yeyote. Mwisho wa kunukuu. Nataka tujiulize swali. Kuna tofauti gani kati ya mfanyabiashara na mjasiriamali? Mfanyabiashara ni mtu ambaye anauza bidhaa na anauza hizi bidhaa ambazo zinagusa au zinatosheleza mahitaji ya jamii na anaziuza ili kupata faida. Sasa mjasiriamali ni zaidi ya mfanyabiashara. Sasa tunaenda kuangalia sifa za mjasiriamali. Sifa ya kwanza, mjasiriamali kama jina lake lenyewe lilivyo, mjasiriamali ni jina ambalo ni muunganisho wa maneno mawili ya Kiswahili. Sifa ya kwanza ya mjasiriamali ni jasiri, mpambanaji, ni mtu ambaye si muoga. Mjasiriamali ni mtu ambaye haogopi kushindwa, haogopi kuchekwa, ni mtu ambaye yuko tayari kujaribu kitu fulani hata kama kuna hatari ya kushindwa. Na kwa mjasiriamali, yeye kushindwa ni fursa ya kujifunza. Na nataka nipendekeze kwako, hata wewe uliyejiajiri, akili yako fikiri kama mjasiriamali. Nataka nipendekeze kwako, wewe kiongozi wa taasisi yoyote, fikiri kama mjasiriamali. Mjasiriamali yeye msamiati wa haiwezekani kwake haupo. Yeye kushindwa ni fursa ya kujifunza ya kwamba hiki kitu nimejifunza, wakati mwingine hili kosa sitalirudia tena. Sifa ya pili ya mjasiriamali ni kwamba yuko tayari kukabili hatari, ila kwa kutumia akili. Waingereza wanasema intelligent risk taker. Yaani mjasiriamali huwezi kumtisha. Yaani mjasiriamali umtishi, unamtishaje? Unamtishaje mjasiriamali? Yeye mahali ambapo kuna hatari, ukimwambia huku kuna simba, yeye anaenda anasema kwenye historia kuna watu ambao walipambana na simba na wakamuua simba, wakina Samson, wakina Daudi, na mimi ni mpambanaji, nitaenda, nitapambana na nitashinda. Wajasiriamali hawana msamiati unaoitwa kukata tamaa. Neno kukata tamaa kwako halipo. Kuna fungu moja liko kitabu cha Mithali linasema, mwenye haki wangu anaanguka mara saba na kila anapoanguka anainuka. Na namba 7 katika maandiko ni namba ya ukamilifu. Mjasiriamali, sifa nyingine ya mjasiriamali ni mtu ambaye anaanzisha mambo, ni mtu ambaye ni mbunifu, ni mtu ambaye anaweza akaleta kitu kipya. Mjasiriamali sio mtu anayesubiri watu wengine waanzishe kitu alafu yeye aige. Yaani kuna watu wameanzisha biashara na yeye anaiga. Mjasiriamali unaweza akakuta mahali hapa kuna msitu, hakuna barabara, yeye ndo akawa wa kwanza wa kutengeneza barabara mahali ambapo kulikuwa hakuna barabara. Hii biashara ya M-Pesa, kuna mtu fulani alikaa akasema, kwa nini tusitumie teknolojia kutuma fedha? Miaka ya nyuma hapo bodaboda kilikuwa ni chombo cha usafiri. Leo hii kuna mtu fulani alifikiri kwamba bodaboda inaweza kuwa ni biashara.
Mjasiriamali ni mtu ambaye anaweza kaanzisha kitu hivi. Kwanza mimi nataka nipendekeze kwako. Mimi ninatamani nikikutana na wewe unionyeshe business card yako. Yaani business card imeonyesha kwamba this is the founder and the first managing director of this company. Mimi ninatamani miaka 10 inayokuja, ninatamani miaka 20 inayokuja, wewe uwe unamiliki kampuni na uwe founder wa hiyo kampuni, na inawezekana. Na nataka nikuambie, mimi juma hili nilikuwa na jambo langu. Kwa miaka zaidi ya 30 ambayo nimekuwa mchungaji, ninajua nguvu ya maneno yanayotamkwa mimbarani. Na ninajua kuna mtu fulani anayenisikiliza na ndani ya juma hili maisha yake yamebadilika milele. 10 years from now, njoo tukutane. Ndani ya juma hili kuna mbegu ambayo imepandwa. Na nataka nikwambie, ndani ya juma hili anza kupambana. Tukutane miaka 5, miaka 10 toka sasa hivi. Kuna kitu Yesu atakuwa amefanya katika maisha yako. Na mimi nimepanda kwenye mimbara hii juma hili nikiwa na ajenda kubwa moja. Ninaomba Mungu afungue madirisha mbinguni. Yule Mungu ambaye ameniita nimtumikie, ninamuomba Mungu afungue madirisha mbinguni na akumwagie mibaraka tele na hata isiwepo nafasi ya kutosha. Na ninaamini kwa mamlaka ya neno la Mungu litatokea katika maisha yako. Mjasiriamali ni mtu mwenye maono, ni mtu ambaye anatembea akiwa na ndoto. Yaani ni mchana yuko ndani ya daladala, yuko ndani ya daladala, lakini anasema hii daladala hii ni ya muda fulani, siku moja na mimi nitakuwa na miliki chombo changu cha usafiri. Yaani mjasiriamali leo anaishi kwenye nyumba ya kupanga, lakini anasema sitakaa nyumba ya kupanga milele. Kuna siku moja na mimi nitamiliki nyumba yangu mwenyewe. Mjasiriamali leo hii mtoto wake anasoma shule ya kawaida, lakini anasema siku moja na mimi mtoto wangu nitamtoa shule hii, nitampeleka shule ya kueleweka. Ninamsikia mjasiriamali anasema na mimi hata kama sikusoma vizuri, lakini watoto wangu ninahakikisha wanasoma mpaka chuo kikuu, wanasoma mpaka mahali wanasema baba, inatosha, inatosha. Na nataka nikuambie kwa neema ya Yesu inawezekana. Unajua shida nyingine ni akili. Akili yako umeijaza na nini? Yaani kwa kadri ya akili yako ilivyo ndivyo yatakavyokuwa maisha yako. Na imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mashujaa wanaishi kwa imani. Mashujaa waishi kwa kuona, wanatembea kwa imani, wanaona vitu ambavyo wengine hawaoni. Yaani mashujaa, kwanza maneno ya mashujaa sio maneno ya kawaida. Mashujaa kwanza sio watu wa kulalamika lalamika. Yaani ukiona mtu mwenye maneno hasi, yaani mtu wa kunung'unika. Unajua kuna watu wengine kazi yao ni kunung'unika tu. Kila kiongozi anayekuja wanamlalamikia. Akija kiongozi huyu wanamlalamikia. Akija kiongozi huyu wanamlalamikia. Wajasiriamali wao wakiona tatizo hawamlalamikii mtu mwingine, wao wanaenda kulitatua hilo tatizo. Kwanza wajasiriamali kazi yao ni kupongeza watu wengine, sio watu wa kulalamika, kusengenya watu wengine, watu wa kunung'unika. Wao wanaona ya kwamba kwa Yesu Yote yanawezekana. Unajua, soma pamoja nami kile kitabu cha Mithali 31. Mithali sura ile ya 31 kuanzia lile fungu la 10. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema, wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake kwa moyo wote. Afanana na merikebu za biashara. Huleta chakula chake kutoka mbali, tena huamka kabla ya usiku haujaisha. Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula, na wajakazi wake sehemu za kazi. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu. Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mkono wake huushika pia. Huwafungulia maskini mikono yake, naam huwanyoshea wahitaji mikono yake. Hahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mumewe hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati ujao. Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya ulimi iko katika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na husema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Haya maneno hayawahusu wanawake tu, yawanahusu wanaume pia. Matamanio yangu ni kwamba Mungu abariki biashara yako. Mungu abariki kazi ya mikono yako, iwe ni ya kujiajiri, iwe ni ya kuajiriwa. Bwana abariki kazi ya mikono yako. Wakati mwimbaji anaimba, ikiwa unapenda kuungana pamoja naye kuimba, karibu. Na wewe uliye na maombi utayaweka hapo kwenye hilo sanduku la maombi, na tusimame pamoja. Karibu.
Tuimbe pamoja. Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, huwekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia. Utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Kabla hatujaenda kwenye ombi la kuhitimisha ibada yetu ya siku hii ya leo, ninapenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa jinsi alivyotubariki katika juma hili. Ninapenda kumshukuru Mchungaji Elias Sibora, mzee kiongozi wa kanisa hili Adam Nyando, mzee na injinia Wilson Zayoga. Napenda kumshukuru afisa tawala wa kanisa hili Mzee Ezekiel Mkundi, wazee wa kanisa na viongozi wote. Napenda kuwashukuru watu wa media na wote ambao wamefanikisha programu ya wiki hii, ninyi ambao mmekuwa mkihudhuria hapa na ninyi ambao mmekuwa mkitufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Asanteni sana kwa kila mmoja wenu mlivyoshiriki kufanikisha programu hizi. Ikiwa utapenda kuwasiliana nami, email yangu ni lusekelo mwakalindile 321@gmail.com. Niko hapa karibu na Manzese, mtaa wa Mabibo. Karibu sana mtaa wa Mabibo na ubarikiwe sana. Ninaomba leo tupige magoti tunapoomba. Simba wa kabila la Yuda, Mikaeli jemadari mkuu, wewe ambaye jina lako linapita majina yote, wewe ambaye kiti chako cha enzi kimeinuliwa juu ya viti vingine vyote, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, wewe ndiye ambaye